Stan bwana. Kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi siwezi kuwa naye tena karibu, cha kwanza kwenye mahusiano siku zote kwenye upande wa kulala analala na tracksuit. Tracksuit na socks. Anasema sijui anajitunza, sijui anajifanya nini. Sasa jamani, mimi nakaa naye vipi mtu analala na tracksuit? Sio unanielewa tracksuit sio zile za kulalia, hapana. Ni tracksuit, anavaa tracksuit na socks zake ndo analala kwenye mahusiano. Haya sasa mtu kama huyo anakaa naye vipi? Kuota anaota ndoto za ajabu, anaweza akacheka usiku mzima jamani. Ukimwamsha vipi? Sasa sijui ndio comedy zinamharibu au ni vipi? Sasa mtu kama huyo unakaa naye wa kazi gani jamani? Kitu cha tatu. Maisha haya. Kwenye kumaliza mambo yake huko, unajua ya kiutu uzima hatuwezi kuyasema yote. Anakuwa kama mtu wa, yani unajua mtu anayekula chakula afu anaungua na moto yule mdomoni anavyofanya. Sasa jamani, sasa huo ni umalizaji wa aina gani kama anakula chakula cha moto jamani? Mimi sipendi bwana. Kwa hiyo yani aendelee tu na maisha yake hayo. Anaota usiku anakoroma. Yani mtu kama wa ajabu ajabu hivi kawa. Kwa hiyo ananitoa kwenye reli yani.
Sababu hizo tu ndio mfanya aende zake.
Yeah, pia anapenda maji mama.
Maji mama.
Mara nyingi ukimfumania ni maji mama. Sasa sijui maisha yao mpaka lini.
Maji mama analelewa.
Sijui kama analelewa lakini sasa ndio hivyo. Yaani unajua kabisa leo ameamka hana kitu, lakini akikwambia anaenda sehemu fulani anarudi na 400,000, 700,000, 800,000. Sasa anatoa wapi? Kama swala anadanga jamani Stan. Namuonea huruma lakini ndio hivyo. Ajitafute tafute. Sasa naona kuna sehemu ameajiriwa sijui.